Tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee nabii wa umma, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, leo kama mlivyosikia, nimependa tuzungukie katika mada hii ya talaka na athari zake, kutokana na hali ambayo tunayoipitia hivi sasa. Unasikia malalamiko huku na kule kwamba majumba ya Waislamu, ndoa za wengi miongoni mwa Waislamu unasikia zinavunjika. Inaumiza sana. Ibadallah, inna mimma waqa'a fihi kathirun minan nas at-tahawunu bi amri llahi, at-tahawuna bi amri llahi bi amri at-talaq, jahlun bi ahkamihi, tala'ubu bihi, ghaflatu an awaqibihi, iqa'u lahu fi ghairi mahallihi, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katika mambo ambayo wengi wameangukia yemo ndani yake maskini, atahawuna bi amri talaq, ni watu kushika kwamba ni jambo la kawaida, kushika talaka kwamba ni jambo la kawaida, na hayo kwa sababu nyingi. Miongoni mwa hizo sababu, jahalun bi ahkami, wengi unakuta hawaelewi talaka ni nini, uzito wake, sheria zake, hukumu zake hawazielewi. Na wengine talaubu bihi, wanazielewa lakini wanacheza na talaka, wanachukua kama ni kitu cha kuchezea. Na wengine ghaflatun an awaqibihi, wengine wameghafilika, hawafikirii matokeo ya baada ya talaka kutokea, patakuwa nini. Na wengine iqa'u lahu fi ghairi mahalli, wengine wanaiweka talaka nafasi ambayo sio nafasi yake. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayuha almu'minun, watukufu waumini, inna tala'uba bitalaqi wattahawuna biamrihi, hakika kucheza na talaka na kuchukua kwamba talaka ni kitu cha kawaida, talaubu bikitabillahi, fahamu ndugu yangu Muislamu kwamba ni kucheza na kitabu cha Allah, ni kutothamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa hauithamini talaka, unapokuwa unachukua talaka kwamba ni kitu cha kuchezea, basi elewa ya kwamba unachezea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi alhadith as-sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, katika hadithi ambayo haina shaka, nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama siku moja aliambiwa anna rajulan talaqa imra'atahu, kwamba mtu mmoja alimpa talaka mke wake, thalatha tatliqatin jamia, talaka tatu kwa pamoja. Talaka si mke wangu, talaka si mke wangu, talaka si mke wangu, kwamba sikutaki, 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 yani talaka tatu za kufatana kwa pamoja. Habari hiyo waja wa Allah ilipomfikia Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, faqama sallallahu alayhi wasallam wa huwa ghadban, alisimama mtume akiwa na hasira sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akatoa kisomo kwa umma mzima akasema, ayulabu bikitabillah wa ana baina adhhurikum, hivi kweli kinachezewa kitabu cha Allah na mi bado ningali hai, niko pamoja nanyi, mnakichezea kitabu cha Allah ningali mzima? Kama kwamba Rasul aliyaona ama alionyeshwa na Mola wake atakayousibu umma wa Kiislamu.
Kwamba ikiwa mimi bado niko hai, mnataka kuanza mambo kama vile haya, nitapokuwa mimi sipo itakuwa na hali gani? Ya Rasulallah, ungelikuwa wakati wetu ukayaona na mnavyo watu wanavyocheza na talaka, inasikitisha sana watukufu wa Islam. Naam, kata kuonyesha na kubainisha uzito wa talaka katika hadithi ya Jabir. Subhanallah, Jabir anatueleza kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna iblisa yad'u arshahu ala alma. Pata vizuri ndugu yangu Muislam, usikilize ya mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituonyesha uzito wa talaka, kwamba sio kitu cha kugusa, la, sio kitu cha kuchezea, hapana. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Ibilisi yad'u arshahu ala alma, huiweka arshi yake, kiti chake cha utukufu wake huwa anakiweka juu ya maji. Thumma yab'athu sarayah, kisha anawatuma majeshi wake kuwasambaza ulimwenguni, wende wakafitinishe watu na kuwatoa katika imani na kuwatumbukiza katika dimbwi la maasi. Rasul anasema faadnahum minhu manzilatan a'zamuhum fitnatan. Subhanallah, kwamba yule ambaye atakayekuwa karibu sana ya Ibilisi, kwa karibu bimaana unapokuwa karibu ya rais bimaana ni cheo cha ngazi ya juu. Kwa hivyo yule atakayemsogelea kukaa karibu kabisa ya Ibilisi atakuwa ni yule sheitani ambaye aliwafitinisha watu fitna iliyokuwa kubwa, aliwaingiza watu makosa ya hatari, mpaka sheitani mwenyewe, Ibilisi mwenyewe anafurahi, anamwambia wewe sogea uikae karibu yangu. Subhanallah. Mustafa salawatu maulana wa salamuhu alayhi anatuendelea, anatuambia yajiu ahaduhum, atakuja mmoja wao katika wale mashaitani, fayaqul, naam,
Asu nini?
Naam, karibu Sheikh, endelea.
yajiu ahaduhum fayaqul, atakuja mmoja wao katika wale mashaitani, fayaqul, anafikisha ripoti mbele ya Ibilisi, fa'altu kadha wa kadha, kwamba huko nimetoka nimewaingiza watu madhambi ya hivi na hivi, nimewafanyisha zinaa, nimewaonyesha pombe, nimewafanyisha haya na yale. Ibilisi anamsikiliza, fayaqulu lahu ma sana'ta shay'a, anaambia wewe hakuna chochote ambacho umefanya, hamna lolote kabisa, haukufanya kazi yoyote, toka kabisa, kaa mbali. Thumma yaji'u ahaduhum, kisha atakuja mmoja wao katika hao mashaitani na yeye afikishe ripoti, atasema mimi nilimkuta mme na mke wako wanagombana, nilikuta mme na mke hawaelewani, wao katika vurugu, basi nikaipatia hiyo fursa. Ma taraktuhu, sikuacha kumpandisha jazba mme na kumtia presha na kumpandisha hasira, hata yeye pamoja na mke wake wote nikawavuruga, hata faraktu bainahu wa baina mraatihi, mpaka nikatoka pale nimehakikisha mme amefarikiana na mke wake, katoa talaka, kamuacha kabisa. Subhanallah. Qala Mustafa anasema sallallahu alaihi wasallam, fayudnihi minhu, Iblis atatoka juu ya arshi yake, atatoka juu ya kiti chake cha utukufu wake kwa furaha na mbwembwe, aje amchukue huyo sheitani amsogeze karibu yake, andawe kaa hapa karibu, kaa kabisa, bali amvike, hata ikibidi kumvika taji amvike, ikibidi kumkumbatia amkumbatie, atapatwa na furaha kubwa. Wayakulu neema anta, kwamba wewe sawa kabisa, wewe ndiwe mtumishi. Kama kweli nina watumishi, basi wewe ni mtumishi. Waja wa Allah, waja wa Allah, hadha alhadithu ummat alislam fihi bayanun lilfarhati aluzma allati yafrahuha ash-shaytanu arrajim indama yutalliqu ar-rajulu zawjatahu. Hadithi hii waja wa Allah, umma wa Kiislamu, inatuwekea wazi inatubainishia furaha kubwa isiyokuwa na kifani, furaha kubwa isiyokuwa ya kawaida ambayo sheitani rajim aliyowekwa mbali katika rehma na rehma za Allah, aliyotengwa mbali na rehma za Allah. Hadithi hii inatuonyesha furaha yake pindi mwanamme anapotoa talaka kwa mke wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla sijaendelea, ndugu yangu Muislamu, hebu fikiria, je, na wewe umo katika wale ambao wanamfurahisha sheitani? Umo katika hao au umepigana na nafsi chanaume ukasema hapana, mimi nitadumu katika misingi aliyofundisha nabii wangu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tazameni watukufu wa Islam, mtazamo wa mbali ambao sheitani anatazama. Maasi mengine yametajwa, anasema hamkufanya chochote, lakini imeguswa talaka, anatoka juu ya kiti chake cha heshima kwa furaha iliyokuwa kubwa na kumkumbatia huyo sheitani, kuonyesha uzito wa talaka na kuonyesha kwamba Ibilisi anatazama mbali kabisa. Anatazama mbali vipi, waja wa Allah? Mme kaachana na mke wake. Wakati mwingine unakuta mme anakwenda huku na baadhi ya watoto, mke anakwenda naye huku na baadhi ya watoto. Sasa huyu mme anaenda kuoa mke mwingine ambao watoto wataanza kuzipata zingine tabia ambazo tofauti na zile walizipata kwa mama yao kule mwanzo. Watoto wameenda na mama huku akaolewa labda na mme mwingine, watoto wanaanza kuzipata zingine tabia ambazo tofauti na zile walizozipata kwa baba yao huku. Sasa hawa wanakuwa na tabia za huku, wengine wanakuwa na tabia za huku, na mara nyingine unakutana huyu mke ambaye kaolewa huku kwa mme, mme hawataki hao watoto. Huyu mama ambao kaolewa huku kwa huyu mme, huyu mama naye hawataki hao watoto. Kwa hivyo unakuta ambao wanaingia katika matatizo, ambao wanapata shida, athari zinaanza kuonekana kupitia hawa watoto ambao wataanza kuteseka, watoto wabadilike, wapate shida, na wengine mafikio yao na makimbilio yao wanakuwa barabarani, wanakuwa watoto wa barabarani, anakwenda hovyo. Sasa huko ndio ataingia makundi, aanze kuvuta bangi, aingie mambo mengi. Hawa Ibilisi ndiye maana anapigana kufa na kupona, talaka ipatikane, maana anajua ni kuua generation iliyokuwa mbele. Tazama mtazamo wa mbali. Kwa hivyo ndugu zangu, talaka sio kitu cha kawaida, usikitazami kwa sura ya hapa hapa karibu. Athari zake ni nzito sana, zinavunja jamii, zinavunja familia, na Uislamu unasimamia kwenye familia, unasimamia kwenye jamii. Sasa jamii ikishaharibika, patabaki nini ndugu zangu? Kwa hivyo katika kutoa talaka ni katika jambo ni mambo ambayo humfurahisha Ibilisi, akafurahi furaha iliyokuwa kubwa. Watukufu wa Islam, katika kuonyesha uzito wa neno talaka, sikiliza maneno aliyoyasema Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake Sharh Al-Mumti'. Sikiliza maneno aliyoyasema. Wallahi, Allah walaze pema hawa wazee wetu ambao wametulea katika malezi ya kiimani, ya kielimu, elimu iliyokuwa sahihi. Anasema Sheikh ya kwamba al-aslu fi talaqi al-karaha. Sikiliza maneno, asili ya talaka ni jambo la kuchukiza. Naam, wadalilu qawluhu ta'ala, kama desturi yake asemi jambo ila anatoa ushahidi. Wadalilu qawluhu ta'ala, Allah, na ushahidi ni kauli yake Allah. Tunachukua sehemu tu fupi ambayo inakubaliana na yale ambayo tunakusudia. Allah anasema walladhina yu'luna min nisaihim. Tunazungumza aya inazungumzia al-ila, jambo la mme kula kiapo ya kwamba hatomuingilia mke wake. Allah anasema basi kwa wale wanamme ambao wamekula kiapo ya kwamba hawatowaingilia wake zao kwa muda wa miezi minne. Sikiliza Allah anavyosema, Fa infa'u, ya Rabbi, fata vizuri maneno ya kielimu. Fa infa'u, ikifikia sasa huyo mtu pamoja na kuwa alikuwa na hasira, lakini akamtazama, huyu ni mke wangu we, yametokea ametokea, akatupilia mbali hasira yake na akachukua jukumu la kumrejea mke wake. Allah anasemaje? Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Lakini tazama aya mbele yake, Allahu akbar, ona Qur'ani, wa inna azamu talaqa, lakini mme kamweka, katoa talaka, kampa mke wake, na akawa ameamua tu kabisa atamuacha tu, kaazimia kutoa talaka na amuache mke wake. Allah, sikiliza anavyomalizia aya, fa inna Allaha, sio kama kule kwenye fa infa'u, sio, hapana. Hapa kwenye talaka Allah anasema fa inna Allaha sami'un alim, hakika Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Sheikh akasemaje waja wa Allah? Wa hadha fihi shay'un min at-tahdid, kwamba katika jambo hili ukichunguza hizi aya na mnavyo Allah kazimalizia kwenye kumrejea mke, Allah ni Ghafuru Rahim, na kwenye kumtaliki mke Allah ni Samiun Alim, kwamba pana ishara ya kemeo fulani ambayo Allah ameweka hapa katika kumrejea mke, fa inna Allaha Ghafuru Rahim, fadalla hadha ala anna talaqa ghairu mahbubin ila Allah azza wa jalla. Sheikh anasema kwamba hii inaonyesha na kuashiria wazi ya kwamba talaka sio katika mambo inapotolewa haimfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna al-asla fihi al-karaha, na kwamba asili ya talaka ukichunguza aya hizi ni jambo ambalo la kukerahisha, ni jambo la karaha mbele ya macho ya Allah. Wa huwa kadhalika, na ndivyo ilivyo, anayasema shekhe. Haya ni maneno kayasema al-Allama ili kunifunza mimi na kukufunza wewe kuona uzito wa neno hili talaka. Subhanallah. Naam, katika kubainisha watu wa Allah na kuweka wazi uzito wa neno talaka, itembelee Suratu Talaka utashangaa. Subhanallah. Suratu Talaka, sura ambayo imebeba jina la mada yetu kabisa, sura ya talaka. Uone namnavyo Allah lugha aliyoitumia inatoa kemeo, inaashiria jambo lizito. Aya ya kwanza, watukufu wa Islam, katika surati Talaq Allah anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. Sikiliza neno la kufuata, wattaqullaha rabbakum. Allah anasema ewe nabii, idha talaqtumun nisa, mtapoamua kuwapa talaka wanawake, mtapowataliki wanawake, basi wapeni talaka wakiwa katika hali zao za kuruhusu kupewa talaka. Labda ni mjamzito, labda mo katika tahara ambayo hajaguswa, na hiyo eda muihesabu. Lakini Allah akasemaje kuonyesha kwamba hili jambo la talaka, watu wengi maskini wanakanyaga amri za Allah, watu wengi wanakanyaga maamrisho ya Rasul. Allah akasema wattaqullaha rabbakum, mwogopeni Allah Mola wenu, mcheni Allah Mola wenu. Acheni vurugu, acha mchezo, acha kwenda kinyume na amri za Allah. Wattaqullaha rabbakum. Aya ya pili, watukufu wa Islam, Allah anasemaje? Fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Kule mbele Allah anasemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Fa idha balaghna ajalahunna, hao wakina mama wake zenu mmewapa talaka, sasa wameikaa eda, wanapofikia muda wao wa kumaliza eda, basi waacheni kwa wema au mfarikiane kwa wema. Mbele Allah akasemaje?
Waman yattaqillaha, na atakayemcha Allah, kalimatu taqwa linarudi waja wa Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah atamjalia maokokeo, atamfungulia milango iliyofungwa, atamwelekeza nafasi iliyokuwa nzuri. Naam ndugu zangu, kwa kuwa watu wengi kwenye talaka wanamsahau Allah, hawatekelezi amri za Allah. Ili neno Allah naliweka mbele ya macho yangu na macho yako. Utapoamua kuchukua uamuzi wa kutoa talaka, usisahau mche Allah, muokope Allah, muokope Allah tabaraka wa taala. Katika aya 3 watu wa Allah, aya ya 4 Allah anasemaje? Tunachukua tu sehemu tu, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadana hamlahunna, na wale ambao Allah anazungumzia kina mama wajawazito kwamba eda yao ni wakati wao wa kujifungua. Akiwa ni mjamzito akizaa tu basi eda imekwisha, japo ni siku moja. Naam, lakini Allah akasemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwekea wepesi katika mambo yake. Neno takwa Waislamu limerudi tena katika sura hiyo hiyo ya talaka. Tazama uzito unaopatikana katika neno hili, tazama uzito unaopatikana katika jambo hili ambalo wengi leo wamelichukua kwamba ni jambo la kawaida. Si upande wa wanaume wamelichukua ni jambo la kawaida, si upande wa kina mama wamelichukua kwamba ni jambo la kawaida. Kuachana inakuwa ni kawaida tu. Subhanallah, mpaka mtu anakwambia, mwingine anakwambia mimi naweza nimeolewa tu basi nilikuwa nataka eti nijitoe na mimi mikosi. Subhanallah, sikiliza maneno, sikiliza hii lugha, sikiliza hii fahamu ambayo mtu amekwenda nayo. Inatisha ndugu zangu, inatia uoga. Katika aya 5, sura hiyo hiyo, sura Talaq, Allah anasema dhalika amrullahi anzalahu ilaikum waman yattaqillaha, linarudi lile neno, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'zim lahu ajra, atakayemcha Allah basi Allah atamghufiria, atamsamehe madhambi yake na atampandishia ujira, atampa ujira na malipo yaliyokuwa makubwa. Katika sura hiyo hiyo Talaka, watu wa Allah, Allah bado anatukumbusha ili neno la takwa, mcheni Allah. Ni kweli utajitia kwamba umeghadhibika, utajitia kwamba umechukia, umesirika, una hasira kali, lakini mche Allah, chunga mipaka ya Allah, usiruki amri za Allah, usikanyagi mafundisho ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Aya ya 10, Allah katika sura hiyo hiyo analeta tena lile neno fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi wenye busara, enyi watu wenye akili, mwokopeni Allah, mwokopeni Allah tabaraka wa taala. Allah ndugu zangu anatukumbusha hili neno lizito la kumcha Allah wakati mzito, wakati hasira imekuvaa, naam, umezidiwa kabisa, lakini kumbuka yuko juu yako Allah, yuko anakufuatilia kwa karibu. Vile vile hata ukitembelea katika aya zinazozungumzia talaka katika Suratul Baqara, Allah amelirejesha hili neno, wa idha talaqtumun nisa fabalaghna ajalahunna. Allah anatuambia mnapowataliki wanawake wakafikia muda wao wa kumaliza eda, faamsikuhunna bima'rufin, kabla wajamaliza basi wabakieni nao kwa wema, au sarihuhunna bima'ruf, au ikibidi kuachana achaneni nao kwa wema. Waislamu, mbele katika aya hiyo ya 236 katika sura ya pili, sura al-Baqara, Allah akasemaje? Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Jamani, mcheni Allah, muokopeni Allah na mjue ya kwamba Allah juu ya kila kitu ni mjuzi tabaraka wa taala. Neno takwa Allah kalileta watukufu wa Islam. Naam, hapo ni katika aya 236. Ukisogea mbele katika aya 237 Allah anatukumbusha, subhanallah, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, ikifikia mkawapa talaka Wanawake kabla hamjakutana nao, kabla hamjafanya nao tendo la ndoa. Allah tabaraka wa taala kule mbele anasemaje? Wa in ta'fu aqrabu littaqwa, aqrabu littaqwa, ikiwa mtasameheana, ewe ukamsamehe mme akamsamehe mke, akawa mrahimu mbele ya mke wake, mke wangu tuyaache hayo basi, au mke akawa tayari kujisahihisha na kurejea chini ya twaa ya mme wake, Allah anasema jambo hilo litawasogeza karibu ya uchamungu. Watukufu wa Islam, bado neno takwa Allah anatukumbusha kunako talaka, kuonyesha kwamba hili jambo watu wengi wanalifanya hawana uoga, hawamuogopi Allah, hawamuogopi Allah. Tazama we ambao umeshatoa talaka mke wako yumo katika eda. Tazama we ambao ulishamuacha mke wako na eda ishamalizika. Ni kweli, ni kweli, ni kweli ulichunga amri za Allah. Tazama ndugu yangu, tazama, sahihisha hiyo hali. Katika aya ya 241 Suratul Baqara hiyo hiyo, Allah anatukumbusha tena lile neno, walilmutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'ala almuttaqin, haqqan 'ala almuttaqin. Neno tena takwa katika uwanja wa talaka limerudi kwa mara nyingine. Ndugu zangu, yote hayo yanatuonyesha uzito wa hili neno talaka, yanatuonyesha uzito wa hili neno talaka. Naam, watukufu wa Islam, nilipokuwa namfuatilia sana shekhe wangu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Al-Allama rahimahullah, kuna sherehe aliitoa ndugu zangu, Allahu akbar. Unasema hawa ni watu kwa kweli Allah aliwaandaa watumikie umma huyu. Anatuonyesha uzito wa talaka kupitia aya mbili. Subhanallah. Aya ya kwanza katika surati Talaq, Allah anasemaje? Ya ayuha nabii idha talaqtumun nisa. Tazama vizuri mpangilio wa aya hii, uone ladha, usikie utamu na uhondo na raha ya Qur'ani, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe nabii, mtapo wataliki wake zenu, mtapowapa talaka wake zenu. Aya inaanza ewe nabii. Naam, Allah akamuhusisha nabii wake fi nida, katika wito, ya ayuha nabii, kamuita nabii. Alafu kwenye tanfiz, kuweka mambo katika matendo, akauhusisha umma, idha talaqtum, idha talaqtum, sio idha talaqta, hapana, idha talaqtum, anahusisha umma. Tazama hiyo, kuna siri hapo. Alafu utembelee katika surati Ahzab kama sikusahau, usikilize Allah anavyosema kuhusu ndoa. Ya ayuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, enyi mliye muamini Allah, mnapowaoa waaminifu. Aya hii ya ndoa Allah akatumikisha wito na kuweka katika matendo, vyote vikaambatana na waumini. Ya ayuha alladhina amanu, sio ya ayuha nabii, enyi mliyeamini, mkichukua jukumu la kuwaoa hao waaminifu. Sikiliza, Sheikh akaashiria kwamba kuona namnavyo kwenye talaka, Allah anamuhusisha kwanza kiongozi wa umma, kama vile kuuzindua umma mzima. Jamani, hapa sio jambo la kawaida. Naanzia hili jambo kwa kumuita nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Msifanyi mchezo na talaka, msifanyi mchezo na talaka. Naam, au ukiyatazama katika mulakhasu wa ahkami talaq wa shekhe wetu Ibn Uthaymeen utayakuta. Naam, waja wa Allah, joni pamoja nami sasa, twende taratibu, tutizamie kwa pamoja vizingiti, viziwizi, kuta, vyote hivyo Allah kaviweka kwa ajili ya kuchunga na kuhifadhi ndoa. Maana ndoa, talaka inapotokea, athari zake waja wa Allah zinauathiri umma direct, zinauathiri Uislamu direct. Allah akaweka vizingiti, akaweka viziwizi, akaweka kuta, mambo ambayo utayapitia mpaka ufikie kutoa hiyo talaka. Kuna mambo hapa ambayo Allah ameyaweka, alafu utazame we ambayo ulishampa talaka mke wako, je, ulikwenda sambamba na utashi wa Allah? Ulikwenda sambamba na mafundisho ya nabii wako? Utazame wewe ambaye uliojivua kwa mme wako, ukamwomba mme talaka, ukamtia presha. Utazame, je, haya mambo ambayo yamezungumzwa uliyaweka katika matendo? Lakini kabla ya kwenda mbali sana, kiziwizi cha kwanza watukufu wa Islam tunakikuta katika surati Nisai aya ya 34 na aya ya 35 na aya ya 128. Allahu akbar! Qur'ani ni maajabu. Tazama Muislamu, fuatilia kwa karibu kabisa. Allah anasemaje katika aya ya 34 katika surati Nisai sura ya 4? Allah anasema wallati takhafuna nushuzahunna. Allahu akbar! Sema Qur'ani bitabiri al-khawfi, Allah anapozungumza mambo ambayo anaweza kapelekea watu kwenye talaka, anatuelekeza tutumikie kwanza kwenye jambo la uoga, la kuchelea. Wallati takhafuna, na wale wanawake ambao mnakuwa na hofu ya kwamba hawa wanataka kuanza mambo ya kuasi, hao wanataka kuanza mambo ya upingaji, hawa wanataka kwenda kinyume kabisa na amri za nyumbani. Mkichelea hilo jambo, mweke chini mawaidha yaanze hapo, kabla ugonjwa haujasambaa ndani ya mwili, kabla kansa haijasambaa ndani ya mwili, ndiyo bado inaanza saa moja anakuwa ni kansa, lakini ukidiriki mwanzo wake inapona. Huu ndio Uislamu, waja wa Allah. Wallati takhafuna bitabiri alkhawfi, Allah anatuonyesha hili neno la uoga, la kuchelea. Katika aya 35 Allah anasemaje? Wa in khiftum shiqaqa bainihima. Naam, Allahu akbar. Mkichelea bitabiri alkhawfi, naam, lile neno limerudi tena. Wa in khiftum, ikiwa mtachelea kwamba panataka kutokea mfarakano, panataka kutokea mgongano baina ya mme na mke, haujatokea lakini mnachelea, kuna ishara fulani zinaanza kujitokeza, kuna mambo fulani yanaanza kuonekana. Mkichelea hilo jambo, tafuteni watu waje wakae chini, tafuteni watu upande wa mme, watafuteni watu upande ya mke. Naam, watu wenye busara wakae chini, waanze kushughulikia hilo tatizo kabla ugonjwa haujasambaa ndani ya mwili, kabla ugonjwa haujapitiliza. Watu wa Allah, bitabiri alkhawfi. Tazama Qur'ani inatumia lile neno la kuchelea, la kuogopa. Katika aya 128 Allah anatuambiaje? Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'raba. Allahu akbar. Allah anatuambia ikiwa mke anaanza kuona kutokana upande wa mme wake kwamba kuna mambo ya mgongano, kuna mambo ya kupingana pingana, kuna mambo ya siyoeleweka, akianza kuyashuhudia hayo, haraka kaeni chini, tafuteni hata watu wa kuwasaidia, sulhu ifanyike, sulhu isimame, mwanze kushughulikia hilo suala mapema, waja wa Allah, kabla talaka hawajafikia watu kwenye masala ya talaka, mambo hayajaharibika, mambo hayajawa makubwa, watu waanze kukaa. Tazama namnavyo Qur'ani inavyoshughulikia suala la maisha ya ujumba. Tazama namnavyo Allah alivyotulea katika kuchunga maisha ya ujumba watukufu wa Islam. Allah katika aya zote hizo tatu anatumia bitabiri alkhawfi qabla alwuqu, anatumia kabla hapajatokea baya lolote, Allah anaanza kututanabahisha, tizameni, shughulikieni, fuatilieni hilo jambo. Allahu akbar! Hicho ni kizingiti cha mwanzo Allah katuwekea, tuanzie mbali, waja wa Allah, sio watu wanangoja mpaka watu wameshapigana, Wameshapigana mangumi, wameingia, wamepasuana, damu zimemwaika, ndio sasa watu wanasogea. Qur'ani inatufundisha ukianza kuona mabadiliko, wa in khiftum bitabiri alkhawfi, ukianza kuchelea, bwana panaweza kuwa kitu cha kubadilika hivi, upande wa mme panakuwa mabadiliko, au upande wa mke panaanza mabadiliko. Mwanzoni tu watu waanze kushughulikia hilo suala. Kwa nini watu wa Allah, hawa watu wawili wakiachana, athari zake watu wa Allah, athari zake zinaugusa Uislamu moja kwa moja, kwa kudhoofisha kizazi cha baadaye. Huyu mama mwenyewe atakwenda, kuna wakati mwingine apata kumuoa, na huyu mwingine atakwenda hivyo, wakati mwingine anachanganyikiwa, inakuwa ni shida, jamii inaharibika, mujtamaa unavurugika, unasambaratika, na Uislamu unapandia ngazi zake kwenye mujtamaa huyo huyo. Sasa ikiwa mujtamaa utaharibika, itakuwaje waja wa Allah? Hicho ni kizingiti, ni kiziwizi, ni kuta ya mwanzo ambayo Allah katuwekea, msivuki hapo. Kizuizi nambari 2, watukufu wa Islam, tunaiona kauli yake Allah tabaraka wa taala katika surati al-Baqara, sura ya pili, aya 229. Allah anasemaje? Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Tizameni hili jambo Allah. Tizama hili jambo Muislamu. Kuna maneno mawili, bima'ruf na biihsan. Allahu akbar. Qur'ani wajua Allah ina raha yake, Qur'ani ina ladha yake, Qur'ani ina utamu wake. Naam. Allah anazungumza katika kuishi, yani mtu kampa talaka mke wake, pametokea hali ya sintofahamu, mme katoa talaka. Sasa inafikia wakati mwishoni mwishoni eda inaanza kumalizika, Allah anatuambia ikibidi kuendelea kuishi naye, fa imsakun bima'ruf, basi baki na mke wako kwa wema. Kwa wema Muislamu, mshike mkono mke wako, mwambie mke wangu, ili jambo mimi silitaki, ili silitaki, tafadhali rekebisha, mrudi katika hali ya kawaida kwa wema. Na ndio imeshindikana kabisa, umeamua kabisa, umekaza roho, mimi nitatoa talaka, nitajikaza mpaka eda iishe. Allah anasema hata kama ikiwa ni hivyo, basi ikibidi kuachana bi ihsan, sio bi maarufi kwanza kule mbele. Aya zingine zimekuja maarufu kwa maarufu, lakini hii imejibagua, na ndio ladha na utamu wa Qur'an, bi ihsan. Na ihsani ndugu zangu ina tawi mbili. Kuna ihsan inamtazama binadamu na kuna ihsan inaelekea upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi wakati umekaa umekaza roho, unataka kumwacha mke wako, ihsani mbili ziko mbele yako. Ya kwanza inakwenda direct kwa mke wako. Mtizame, huyu ni mke wako, mhurumie, msamehe. Watu wale wenye heshima na daraja ni wale ambao wanatoa msamaha bila kungoja kuombwa samahani, bila kuambia kwamba nisamee, lakini mwenyewe anatoa kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pana ihsani upande wa Allah, ambapo ihsani wanavyotufafanulia wanazuoni kwenye uwanja wa tauhid, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, na kama haumuoni basi yeye anakuona. Wakasema wataalamu, na hasa kama sikusahau Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akafasiri kwamba hapa kuna vitu viwili vimejificha katika haya maneno. Jambo la kwanza katika hii an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Pana neno la kwanza limejificha hapa ni mushahada. Unajimuonea we mwenyewe Allah kwa macho. Allahu Akbar. Mtazame Allah yuko mbele yako, anatazama uamuzi gani unataka kuchukua. Je, una haki au umekanyaga maneno yake? Na kama haumuoni, fa innahu yaraka. Katika hili neno la pili pamejificha ndani yake almuraqabatu. Naam, jambo la kuchungana na Allah. Wewe haumuoni, lakini una imani tosha ya kwamba Allah anakuona.
Rekebisha, tizama uamuzi unataka kuchukua, tizama hiyo talaka ambayo umetoa, je, imesimamia kwenye misingi sahihi? Ni talaka ambayo yuko kwenye haki au ni katika zile talaka bid'i ambazo ziko tu za kiuzushi tu? Kwa hivyo tizama Muislamu. Kizingiti nambari 3, watukufu wa Islam, kwa mujibu wa wakati. Allahu Akbar. Tunakwenda katika aya ya 237 katika surati al-Baqara. Pata Muislamu, fuatilia kwa karibu ndugu yangu, uone vizingiti na viziwizi ambavyo Allah ametuwekea. Unataka kutoa talaka, kuna mambo yako hapa mbele yako. Allah anasemaje? Anachukua sehemu ndogo tu ya aya. Allah anasema, anawaambia waume na wake katika hali nzito za hasira na ghadhabu, wala tansau alfadla bainakum. Allahu akbar. Msisahau fadhila mliofanyiana, mliotendeana kati yenu. Ni kweli leo amekukosea mke wako, lakini hivi kweli katika maisha hakuna kizuri alichokufanyia kakufurahisha? Pandia ngazi kwa hicho utoe msamaha. Ewe dada ambao umeghadhibika, umeamua kumpa presha mme mpaka akupe talaka, au unataka kujikomboa, kujivua kwa mme wako, hakuna kweli kizuri alichokufanyia. Pandia kwa hicho utoe msamaha, muendelee kuishi. Litastamira alhayatu zawjiyatu bihadhihi tariqati alajibati rabbaniya, ili maisha ya ujumba yapate kuendelea katika hii njia ya ajabu sana ambayo Allah katulea kwayo ndani ya kitabu chetu Qur'ani, na Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akathibitisha hayo. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila, msisahau wema mliofanyiana. Kuna siku uliumwa we, malaria imekupiga sawa sawa, wallahi mme kazidiwa, yuko kwenye kitanda anaanza kutapika, mke anaona kukimbia kwenda kuleta beseni ili mme atapikie ndani yake, anaona kwamba mme atatapikia chini. Alikinga mikono mke wako ukatapikia kwenye mikono yake. Aulikumbuki hilo? Dada yangu, ulipoumwa wewe ukazidiwa na ugonjwa, mme wako alikosa amani mpaka akakubali kwenda kuingia madeni, hauyakumbuki hayo? Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, mkiyakumbuka hayo yatawasaidieni kuteremsha hasira, kupunguza hasira, ili muanze maisha vipya, msameheane, mpandie katika yale yaliyokuwa mazuri mliotendeana. Watukufu wa Islam, hicho ni kizingiti na kiziwizi nambari 3. Kiziwizi nambari 4 wa Islam tunakikuta katika surati Talaq aya ya kwanza. Subhanallah, tazama hikma za Allah. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna ay hamilatin au tahiratin min ghairi jima'. Naam, ewe nabii, mnapotaka kuwaacha wake zenu, mnapotaka kuwapa talaka wake zenu, hamna ruhusa kukurupuka tu ukatoa talaka. Hapana, wapeni talaka kwanza, mtazame, labda awe ni mjamzito, hapo imesihi unatoa talaka, au awe katika tahara, ameoga, ametoka katika hali yake, kakoga na ukawa haujamkurubia. Naam, hapo ndo unatoa talaka. Lakini yumo katika hali yake, yumo katika hedhi, au amekoga na mmesha kutana kiwiliwili, hautoi talaka hapo. Hiyo ni haramun, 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 hapana kabisa, haikubaliki. Tazama Allah anavyotulea watukufu wa Islam. Naam, tazama Allah anavyotulea kwamba mzee, tuliza hasira yako, mke wako imo katika tahara ambayo mlikutana naye, msubiri mpaka tena aingie mhali yake, kisha tena umsubiri mpaka atwahariki. Akishaoga kabla hamjakutana, hapo ndio unatoa sa masala ya talaka.
Naam, hapo ndo unaleta masala ya talaka. Kinyume na hivyo hapana. Hapana, sio wakati wote ule umekurupuka tu. Kwa nini Allah kayaweka hayo watukufu wa Islam? Hasira inakuja na kuna wakati inapita. Wallah, hasira imepanda, lakini unataka kutoa talaka, unakumbuka nimekutana na mke wangu, basi sasa nimsubiri. Unajikaza na hasira na nini, siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki, hasira taratibu inaenda inateremka, inashuka mpaka mnarudi katika kawaida yenu. Litastamira alhayatu alzawjiyatu bihadhihi tariqati alajibati rabbaniya, ili maisha yapate kuendelea, maisha ya ujumba yapate kuendelea katika hii njia ya ajabu aliyotuchorea nayo, aliyotuwekea nayo na katulea kwayo ndani ya kitabu chetu Qur'ani. Allah mwenyewe tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, chunguza hayo mambo. Je, wakati ulipompa talaka yule mke ambaye hivi labda ile shagaisha aishakuwa kwao, ulipompa talaka uliyafata hayo, uliyachunga hayo? Au mke ambaye umempa talaka hivyo anakaa eda, ulichunga hayo mambo, ulichunga hiyo mipaka? Subhanallah, waja wa Allah, tizama vizuri, tizama vizuri ndugu yangu, usikanyagi amri za Allah tabaraka wa taala. Kizingiti au kiziwizi nambari 5 tunakikuta katika surati Talaka, aya ile ile ya kwanza, lakini sehemu nyingine. Allah anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Qur'ani, Allah anasema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, kwamba hao wanawake pamoja na kuwa una hasira ya kiasi gani, umetoa talaka ukampa mke wako, Allah anakataza, anakataza Allah la nahia, Allah anakataza lamu ya kukataza hiyo. Ena la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoi katika majumba yao. Ndivyo Allah kaita. Nyumba ulijenga wewe, lakini mke kishaingia humo, Allah anasema ni nyumba yake, usimtoi humo, usimtoi bwana. Tizama leo hali za wengi miongoni mwa Waislamu na mnavyo wanakanyaga maamrisho yake Allah, ni talaka hapo hapo na vitu au wakati mwingine vitu vinaanza kutupwa nje, talaka itavishindikiza baadaye. Mke anatolewa kama vile kitu kisichokuwa na thamani. Muokope Allah, muokope Allah, muokope Allah. Au mwanamama hasubiri nini wala mimi sitaki nani, sitaki kudhalilika hapa. Mke mme unatoka unaenda kazini, unarudi unakutana tayari nyumba nzima imebaki kweupe nyeupe, vitu vyote ameondoka navyo amekwenda. Allah anasema la tukhrijuhunna min buyutihinna, enyi wanaume msiwatoi wanawake katika majumba yao, eda wataikalia hapo hapo. Naam, eda wataikalia hapo hapo. Wala yakhrujna, wala wao hawa kina mama wasijitoi wenyewe. Katazo ngambo zote mbili, waja wa Allah, waja wa Allah. Wanaume msiwatoi na wanawake msijitoi. Ndiyo maana hapo mbele ukisogea Allah amesemaje? Wa tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hudud Allah, na atakayeruka hiyo mipaka ya Allah, atakayevuka hiyo mipaka ya Allah, faqad zalama nafsahu, atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Allah anasemaje? Kuna hikma hapa ya mama kukaa eda nyumbani pamoja na mme wake, wamekaa ena tena bora zaidi chumba kimoja kitanda kimoja, labda mme ageuke mzungu wa nne tu, lakini chumba kimoja kitanda kimoja, hiyo ndio inakwenda sambamba kabisa. Naam, Allah anasema kuna hikma hapa ya hawa wawili kukaa sehemu moja. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, we hamjui, inawezekana Allah akaleta jambo kati ya mme na mke hapa, ukakuta wamerejeana, wakarudiana, wakaanza maisha, wakaendelea msafara wa maisha. Na ndiyo maana wanawazuoni wamehimiza sana kina mama, wakati yumo katika talaka, yumo katika eda ya talaka, ameikaa eda hapo nyumbani kwa mme wake. Nataka huyo wakati mipodo, Aipandishe, izidishe percent, ule wanja wa juu na wa chini, wanja unapita hapa kwenye nyusi unaingia mpaka kwenye nyele, ukupeleka huko zile point de beauté unaziweka, zinaitwa trois points de suspension unaziweka, makina rouge baiser weka, piga maquillage, rouge à lèvres weka hapa, michoro ile ya hina weka, na mipodo sio kawaida. Naam, naam, naam. Na kila mara zile defile ni pitopito ya mara kwa mara, mara kwenye kabati, mara unaingia chumbani, unapita pita tu mbele ya mme wako tu. Haya, Allah anasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Allah anaweza akaleta jambo hapa, mme akakaa akasema, jamani, ya nini na mke wangu mzuri kama vile huyu, basi acha turejeane. Hilo ndiyo lengo la Allah, litastamira alhayatu zawjiyatu bihadhihi tariqati alajibati arrabbaniyati, ili maisha ya ujumba yapate kuendelea katika hii njia ya ajabu ambayo katufunza kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kizingiti nambari 6, watu wa Allah, tunaikuta katika surati al-Baqara aya 229. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam, fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, Allah anasemaje? Fala junaha alayhima fima ftadat bihi. Allahu akbar. Sikiliza vizingiti. Allah hasa anamuelekea mwanamama sasa. Kuna wakati inafikia mme na mke, inaonekana wazi kwamba hapa tena kusema wachunge mipaka ya Allah, wapi? Ndoa imefikia fasi pazito, ndoa imefikia fasi pazito, mke kabisa amechafuka, sio kawaida. Hapa sio makosa kama mke atakuita akamwambia, mume wangu, mimi naona basi, eh bwana, kwenye imefika, mimi nataka nikurudishie mahari yako niondoke. Inaitwa al-khulu, yani mwanamke kujivua kama anavyovua nguo. Na imekuja hivi al-khulu kwa kuwa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake ni nguo zenu na nyinyi wanaume ni nguo zao. Kwa hivyo inafikia safasi mwanamke anataka kujivua hiyo nguo, subhanallah. Lakini tazama siri ya Allah tabaraka wa taala. Zama hizo ambazo mwanamama tayari huyu mme ameshamaliza ujana wake, embe dodo ameshaziangusha, sura imeshaanza kubadilika. Lakini pamoja na hayo yote, kwa kuwa yeye ndiye kaamua kwamba anataka kuvunja ndoa, Allah anaweka kizuizi, anatia uzito, rudisha mahari, ili huyu mama wakati mwingine awe na uzito na nini. Allah anachotaka watu wa Allah, litastamira alhayatu zawjiyya bihadhihi tariqati alajibati rabbaniya, ili maisha ya ujumba yapate tu kuendelea. Waja wa Allah, tazama anavyotulea Allah subhanahu wa ta'ala. Kizingiti nambari 7, Allah anasemaje? Tunakikuta watukufu wa Islam katika suratu Nisa aya ya 20 na 21. Allah anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a fala ta'khudhu minhu shay'a fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah anauliza istifahamu ya kushangaza kabisa, ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Aje watu wa Allah, sikiliza anachosema Allah, anamuelekea mwanamme hapo sasa. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, imefikia sasa mwanamme anataka kuacha mwanamke huyu, anataka kuleta mwingine, lakini huyu ambaye anataka kumwacha, Allah anatuambia kwamba hapo mwanzo mahari yake alimpa kimrundo cha mali, mabilioni ya mapesa. Mabilioni ya mapesa, gharama isiyokuwa ya kawaida. Allah anatia uzito kwa mwanaume, anawaambiaje? Pamoja na kuwa umetaka kumwacha, maadamu unataka kumwacha huyo mke wako, Allah anasema na umempa kimrundo cha mali, fala taakhudhu minhu shay'a, usigusi chochote. Bana watu wengine eti bwana atarudisha mahari. Harudishi bwana, harudishi. Ukimpa talaka anakwenda, hakuna cha kurejesha mahari. Allah anatuuliza kwa kushangaa, ataakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mnataka kuchukua hiyo mahari kiuzushi uzushi tu na madhambi yaliyokuwa makubwa. Wa kaifa taakhudhunahu, na vipi mtachukua hizo mahari hali ya kuwa waqad afda ba'dukum ila ba'd, mlishajuana, wewe ulimfunua naye akakufunua, imekuwaje unataka kufanya hivyo? Hapana mzee, pamoja na kuwa ulitoa kimrundo cha pesa, hapo ni hasara, tukubali. Basi mwanamke anakwenda. Sasa ukae chini ufikirie kupata hasara ya kumwacha hiyo mke yende, na upate hasara mahari hurudishiwi. Allah anachotaka hapo urejeshe fikra chini, utulie, useme ya nini, acha niendelee kuishi na mke wangu. Litastamira alhayatu zawjiyatu bihadhihi tariqati alajibati arrabbaniya, ili maisha ya ujumba yapate kuendelea katika njia za ajabu katuwekea Allah na njia ambazo katuchorea mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala. Kiziwizi nambari 8 au kizingiti nambari 8, waja wa Allah, namtembelea tena Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, usikie faida anayoitoa hapa. Allahu akbar. Naam, imra'atun, sikiliza maneno haya, in kanat la tahidu ala wajhin la yurja ma'ahu audu al-haidi fa thalathatu ashhurin. Naam, mwanamke ambaye, kuna mwanamke ambaye haingii katika hedhi, lakini tena pamoja na kuwa haingii katika hedhi, la yurja ma'ahu audu al-haid, haitegemei tena kwamba ataonaga hedhi, haitegemewi kabisa, huyu hataonaga tena hedhi, hiyo tamaa hakuna hapo, ataikaa eda ya miezi mitatu. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale kina mama ambao waliokwisha kata tamaa, kina mama vikongwe wale, haoni tena hali yake na wala hataraji kwamba atarudi tena kuiona hiyo hiyo, basi inirtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin. Allah anatuwekea wazi kwamba eda ya huyu mama utapompa talaka atakaa miezi mitatu. Allah akaongeza wallai lam yahidna, na yule ambaye bado hajaingia katika huyo uwanja, bado aliolewa ni mdogo, hajaingia, hajaanza kuona hali yake, hawa wawili, hizi kundi mbili, watakaa hedhi tatu, watakaa miezi mitatu. Naam, miezi mitatu. Sasa huyo miezi mitatu imo katika eda, wewe unakaa unamsubiri. Jamani, hata iwe ni hasira ya kiasi gani itapungua, labda hiyo imefikia katika zile hali za mwisho kabisa. Hicho ni kizingiti nambari 8, kinaambatana na kizingiti nambari 9. Shekha anasema wa in kanat la tahidu ala wajhin yurja ma'ahu audu alhaidi fatantadhiru hatta yauda alhaidu fata'tad bi thalathi hiyad. Allahu akbar. Kuna wale sakina mama ambaye haimo ndani ya hedhi, lakini anataraji ya kwamba msiku za mbele ataingia hedhi yake. Kwa mfano, mwanamama mwenye kunyonyesha anasubiri, hajaingia msiku zake, hajaanza kutumia kawaida yake, lakini tunataraji kwamba siku za mbele ataingia tena. Au wale kina mama ambao wako Allah naumba atakavyo, unakutana yeye hedhi yake inapiga miezi mitatu, miezi mitatu, yani anasubiri, yani inakubidi wewe uchunge hilo jambo. Hedhi yake yani inakawia sana, mnasubiri mnasubiri mpaka aingie, badala ya kutumia kwa kila mwezi kila mwezi, hedhi yake inatumia baada ya miezi mitatu mitatu. Wako hao. Subhanallah. Tazama, Shekhe anasema hawa hawamo katika hali yao, lakini inatarajia ya kwamba wako katika la tahid ala wajhin yurja ma huwa audul haidi, yani haingii katika hali yake, lakini inategemea kwamba hedhi itarudi. Fatantadhiru, basi hapo itabidi mama asubiri hata yauda alhaid, mpaka hedhi yake irudi. Yule mama wa kunyonyesha kama atapiga miezi 9, umetaka kutoa talaka, umetaka kutoa talaka na yeye bado hajawa sawa sawa, subhanallah, utasubiri mpaka siku umetoa talaka, alafu unakubidi usubiri mpaka siku ambayo, subhanallah, siku ambayo ataona hedhi ndo waanze kuhesabu. Sasa huyo muda wote wa kusubiri, ananyonyesha, ananyonyesha, mwezi wa kwanza unapita, ananyonyesha. Ilikuwa utoe talaka unabidi usubiri, ilikuwa utoe talaka inabidi usubiri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka wakati ataingia muhali yake. Akishaingia muhali yake, hapo ndo tunaanza sasa kusubiri hedhi, tunahesabia hedhi tatu, ndio anakwenda nyumbani kwao. Yote hayo kuna nini? Allah anachotaka kitu gani? Anataka watu waendelee kuishi, kusubiri huyu muda wote yuko nyumbani kwako. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, hatolewi hapo wala hatoki, yuko nyumbani. Unasubiri huyo muda wote. Naam, umetoa talaka lakini unasubiri, unasubiri kabisa mpaka ifikie kuingia muhali yake. Ndio tunaanza sasa kuhesabu sasa, hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, hedhi ya tatu, ndio eda imemalizika. Hayo yote shekhe anatuambia yanapatikana fi umumi qawlihi ta'ala, yanapatikana katika ujumla. Ukitizama kwa ujumla, kwa kuwa wanawake wengine wote wana dalili zao, hawa dalili zao haziko wazi, kwa hivyo zinapatikana katika ujumla wa aya hii. Allah anasema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathatu quru, na wale wakina mama ambao wamepewa talaka wakawa hedhi zao zinasubiriwa, ni kusubiri mpaka zifike ndo ahesabie hizo hedhi tatu alizozisema Allah, kama ilivyokuja katika sura ya pili aya 228 Suratu Al-Baqara. Watukufu Islam, kizingiti cha mwisho kutokana na muda tunakikuta katika surati Al-Baqara aya 229, sehemu ndogo tu. Allah anasema at-talaqu marratan, kwamba talaka ya kumrejea mke ni mara mbili. Ya subhanallah, ni mara mbili. Ni kweli imefikia umempa talaka kwa ukubwa wa kosa, mwanaume amejikaza mpaka eda imemalizika, mke anafunga vita anakwenda nyumbani. Allah bado anatuambia bado fursa ingaliki ya we kumuoa tena vipi ya mke wako. At-talaqu marratan, kwa kuwa hiyo ilikuwa ni talaka ya kwanza au ilikuwa ni talaka ya pili, bado fursa. Tazama ndugu zangu, ndio eda imekwisha, lakini Allah anatuachia mlango wazi kwa fursa mbili, talaka ya kwanza na talaka ya pili, bado mlango uko wazi. Kwa kuwa talaka ya tatu ni mpaka aolewe na mme mwingine kisha aachike, halafu ndio muoe, sio kuachika kivitimbi. Maana kuna watu leo wamejifanya wajanja kabisa, tampa talaka mke wake hapo kwa hasira hasira zisizoeleweka. Sasa baada ya eda imekwisha, anaanza kujuta sasa. Mke talaka ya tatu, la sana nitafanyaje? Nakumbuka jamaa yangu mmoja akanielezea tokeo ambalo limetokea, wallahu aalam, kwamba kijana baada ya kumwacha mke talaka ya tatu, sasa akawa anataka namna ya kumrejea, lakini sheria inamwambia mpaka asubiri aolewe kwa mwanamume mwingine, aachike kwa matatizo yao wao binafsi. Kijana akaona la, hapa ikabidi atayarishe kitindi, kamtafuta kijana Anambia rafiki yangu, mimi bana, ule mke wangu nimemwacha talaka ya tatu na siwezi kumrejea ila mpaka aolewe kisha aachike. Sasa unasemaje? Nataka nikupange mimi bwana, wewe uende umuoe, alafu utakuwa nampa talaka, mimi nipate namna ya kumuoa. Kijana akasema, bwana, mambo mazuri, fikra nzuri sana, mimi niko tayari, lakini sina kitanda. Mwenzake akamwambia, bwana, hamna shida, mimi kitanda nitakununulia. Kweli akamnunulia bwana, nyumba ikapodolewa rangi na nini, matandiko, godoro, vile vyote vikawekwa hapo, mambo yakawa kabisa, nyumba ikaenezwa vyombo vya kawaida, vyombo vinavyostahili, nyumba ikawa imejaa kabisa sawa sawa. Kijana anawatangazia watu, bwana, mimi nimechumbia sehemu fulani na mchumba huko. Watu wanakwenda, yule mwingine huko pembeni anasubiri tu. Basi ikafika mpaka siku ya ndoa, ndoa ikapitika salama salimini kabisa. Kijana akamfikisha mke ndani. Wiki ya kwanza imepita, yule aliyotayarisha hicho kitimbi anasubiri talaka, anaona kimya. Akamuita mwenzake, bwana, mbona umekaa kimya? Jana akamwambia, anasubiri, sio ingaliki mapema sana, nikimpa talaka hivi itaingiza shubha katika nafsi za watu kwamba kuna kitu kimeandaliwa hapa bwana. Jikaze. Basi ikabidi kijana ajikaze. Mwezi ukapita, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kijana akasema, bwana, bwana wewe mbona hujamwacha? Kijana akampa jibu likamshangaza mwenzake. Akaambia, bwana, mimi nitamwacha aje? Hajanikosea. Bado hajanikosea mimi bwana. Nasubiri siku atanikosea ndo nitamwacha. Bwana, ndio tulisikilizana hivyo, sasa mimi nitamwacha aje bwana? Mimi nilikuwa na hamu ya kuoa lakini nilikuwa sina uwezo. Sasa ulivyokuja ukanisaidia yoyote, mimi nakuomba tu inshallah wewe fanya subira. Ikitokea basi akinikosea hapo mimi nitamwacha, lakini maadama hajanikosea tunaendelea na maisha yetu. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Hivi ndo matokeo ya watu wa vitimbi, wanatayarisha tu, Allah anageuza. Sasa ikiwa ni talaka ya kwanza mpaka eda imekwisha, unayo fursa ya kumuoa huyo mke wako, bado Allah anatuwekea mlango wazi. Ikiwa ni talaka ya pili, bado fursa ipo, litastamira alhayatu azawjiyya, ili maisha ya uchumba yaendelee. Watu wa Allah, huyo ndiye ambaye mlizoeana, huyo ndiye ambaye mliishi naye muda wa kutosha. Mrejeshe mke wako, mrejeshe, mfanya ndoa vipya, muendelee na maisha. Yote hayo na mengine ambayo tukuzungumza, ndugu zangu, Allah lengo lake kutaka watu waendelee, ili kuziba zile athari zinazopatikana pindi talaka inapotokea ya mwanamke kwenda hovyo au mwanaume kwenda hovyo, watoto wakasambaratika, mujtama ukaharibika, na hasara inarudi katika jamii ya Kiislamu moja kwa moja. Allah akawa ametaka kulizuia hilo jambo, lakini wako wapi wenye kufuatisha haya ambayo tumeyataja, waja wa Allah? Wako wapi? Wako wapi wenye kufuatisha haya ambayo tumeyataja? Ni wangapi leo talaka kwao ni kama vile chai? Mwanaume anaishi na neno la talaka mdomoni, ndio tishio ya kumtisha mwanamke, ndiyo fimbo, ndiyo fimbo. Wengine wanaziweka talaka fasi kwenye hazipo. Subhanallah, mtu anamwambia mke wake, umezaa mtoto wa kwanza mwanamke nimevumilia, umezaa mtoto wa pili mwanamke nimevumilia, hii mimba ya tatu ukizaa mwanamke ndio talaka yako. Subhanallah, tazama hii dhulma. Yuko wapi huyu mtoto mwanamke na kile kinachopatikana tumboni mwake? Yuko wapi? Yuko wapi huyu mtoto mwanamke jamani, mpaka ahusishwe na mimba ambayo iko tumboni mwake? Subhanallah. Lakini wengi watu kama vile hao, Allah anawapiga fimbo. Allah anawapiga fimbo. Ndugu zangu, ni wangapi mtu anamwacha mke wake? Unamuuliza, ndugu yangu, kosa ambalo umechukulia uamuzi wa kumpa talaka mke wako ni kosa gani? Mtu anakwambia mke wangu bwana anapenda kusahau sahau. Ehe, anapenda kusahau sahau. Wewe kwani hausahau? Tizama, mtu anatafuta tu kisikini kwae, falmuradi tu basi talaka aitamke. Watu wa Allah, tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiye maana Allah akawaelekea Rasul Muhammadun katika hadithi iliyopokea Imamu Muslim, akawaelekea wanaume, amesimama kwenye mlima wa Arafa, Mustafa Muhammadun aliyasema mengi watu wa Allah. Miongoni mwa yale aliyosema Mtume akasemaje? Ittaqullaha fi nisa, muokopeni Allah kwa hao wake zenu, muokopeni Allah kwa hao wake zenu.
Acheni kuwafanyia dhulma. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, mmewapata hao wakina mama ni amana hiyo mmepewa, Allah mwenyewe akupeni. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, kama leo hao wakina mama wamekuwa ni halali, mnastarehe nao, ni ruhusa imetoka juu ya mbingu zote saba. Ruhusa imetoka kwa Allah, neno lake Allah amewapa ruhusa, sawa, kuanzia hivi mmeruhusiwa. Kwa hivyo ukisikia mzunguko wa haya maneno na uzito wake, acha kucheza na talaka. Acha, acha ndugu yangu, acha kucheza na talaka, acha kabisa ndugu yangu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaelekea kina mama akawaambia maneno mazito. Hadithi ambayo amepokea Al-Imam Tirmidhi, kadhalika na Abu Daud, na Sheikh mkongwe katika uwanja wa hadithi Al-Albani kaisahihisha. Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ayyuma mra'atin, mwanamke yeyote yule, sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma ba, atakaye muomba mme wake talaka bila sababu inayokubaliwa kisheria. Umeamua tumekurupuka tu basi, kumbe ushaelekeza darubini kwa mwingine mwanaume, sasa unataka huyu mtupe pembeni tu. Eh bwana, utaniandikia talaka, na kama ukuniandikia we ni mbwa. Tunawaambia wanaume usipaniki bwana, akikwambia we ni mbwa basi yeye atakuwa ni mke wa nani? Usisumbuki, lisikusumbui hilo neno. We ni mwanaume, garde sang froid kama wanavyosema Faransa. Jikaze, jichunge, dhibiti moyo wako. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote yule atakayemuomba mme wake talaka bila sheria yenye, bila ruhusa inayokubaliwa kisheria, bila kuwa na sababu inayokubaliwa kisheria, Rasul anasemaje? Faharamu alaiha raiha aljanna, basi ni haramu kwa huyo mwanamke kusikia hata rehe ya pepo. Sio kwamba hata ile harufu watukufu Islam hatosikia kwa kumfosi mme wake, utanipa talaka, utaniandikia talaka, utaniandikia talaka. Mme akiingia ni hayo, akitoka ni hayo, kwenye message, kwenye simu messages zinamiminika, yani anamnyima amani. Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatuambia tahadhari ya kwamba basi huyo mwanadada kwake hata rehe ya pepo hawezi akaipata. Watukufu wa Islam, hiyo ni talaka na athari zake. Tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, kuna wakati inafikia hakuna namna mme na mke waendelee kuishi. Tazama sasa uzuri wa dini ya Kiislamu. Imefikia kabisa hakuna namna, mpaka wale fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli, hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, wale mashahidi watakaotoka upande wa mwanaume na upande wa mwanamke wakakaa chini wenyewe walivyosikiliza kesi inavyokwenda, mpaka wenyewe wanasema bana, hawa watu kuendelea kuishi watauana, watauana hawa watu. Hapo Uislamu haukusema mkitaka msitaki mtabaki hivyo hivyo, la, ndio inatumika hiyo dawa ya mwisho kabisa kwamba hakuna namna, ili pasitokei madhara zaidi ya kwamba ikafikia mke ampe sumu mme wake au mme amuue mke wake, kwa kuwa watu wameng'ang'anizwa kuendelea kuishi na hali yenyewe hairuhusu. Hapo Uislamu ukafungua huyo mlango, ikawa talaka hapo inahitajika katika kuokoa maisha ya hawa watu wawili, waendelee kuishi kila mmoja kivyake katika hali ya usalama. Watukufu Islam, talaka sio jambo la kuchezewa. Mpaka hapa kwa kweli nitakuwa nimefikia mwisho wa kisomo ambacho nimekiandaa katika siku hii ya leo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie, iwe ni faida kwetu sote, na turejee kwenye kitabu na sunna ala manhaji salaf. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh, barakallahu fik, ala kujaza kila la khair na kujalie haya yawe miongoni mwa haya ambayo umetufikisha siku ya leo, yawe ni hoja kwako wewe, wala yasiwi hoja dhidi yako insha Allahu taala.
Amin, amin. Amin, amin.
Naam, ndugu zetu katika imani, ni kwamba tulikuwa na shekhe wetu Sheikh AbduJabaar Ramadhani akituletea mada muhimu sana kabisa ambayo imebeba anwani ya athari za talaka, athari ambazo kwamba zinatokamana na talaka katika majumba yetu ya Kiislamu.
Amin, amin.
Naam, Sheikh kaichambua mada hii vizuri vizuri sana na akatuletea dalili tofauti, na amenikumbusha sana shekhe wangu, ningesema kabla sija fungua mlango wa maswala na majibu, amenikumbusha ndugu yetu Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wetu Sheikh Yusuf akitafsiri Qur'ani kwa Qur'ani, na hiyo ndio tafsiri kabisa ilikuwa nzuri zaidi kabisa, maana Qur'ani inatafsiriwa na Qur'ani yenyewe.
Rahimahullah.
Kwa kweli shekhe, tunashukuru sana kwa hilo, kwa kuandaa na kujipa muda kabisa kuandaa mada hii na kutuletea faida iliyokuwa kubwa. Allah kujaze kila la khair Sheikh. Naam.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Baada ya hayo ni kweli ndugu zetu katika imani, bila kupotezeni muda, ningependa kwa ruhusa ya Sheikh wetu Sheikh Abdujabaar tufungue mlango wa maswali na majibu. Basi kama kawaida tunavyozoea, laini za simu zote zitasalia kama ilivyo hivi sasa kwenye mute. Yoyote ambaye kwamba atakuwa na swali anaweza akabonyeza star mara mbili au nyota mara mbili kwenye simu yako ili line ya simu ipate kusikika unapozungumza. Na pia unaweza katuma swali lako kwa njia ya kutumia text message, na insha Allahu Taala tutasoma swali lako kwa niaba yako biidhnillah. Kwa hiyo karibuni ndugu zetu wenye maswali, mnakaribishwa muda huu. Ama swali la kwanza, ndugu yetu alikuwa anauliza swali, anasema kwamba inaonekana ni mwanamama huyu, anauliza anasema kwamba mimi, je, inajuzu kumuomba divorce au talaka mme wangu kwa sababu ya tabia zake si nzuri? Anasema kwamba tabia zake ni kwamba yeye anafanya kazi sana muda mrefu, wala hanijali mimi kama mke wake. Kwa sababu hiyo nilikuwa nakuwa nakirahika sana moyoni, na tumezungumza naye, tumezungumza masuala haya, lakini hadi sasa bado haja rekebisha tatizo hili. Je, nikimwomba talaka kwa sababu hii inasihi? Naam, mwisho wa swali.
Naam, kwanza tutapenda kutoa nasaha kwa huyo mme ambaye anachukua muda mrefu katika shughuli na kusahau majukumu ya nyumbani. Na sisi tumeambiwa kwamba kila kitu kipewe haki yake. Kuna umuhimu sana wa kila kitu kipewe haki yake. Lakini pamoja na hivyo tunaambia huyo mama mwanadada atumie subira na aendelee kumnasihi mume wake, asichukue uamuzi wa haraka. Lakini ikidumu hiyo hali ikaendelea hivyo, ikawa ni hali sugu ya mme hajali mambo ya nyumbani kwake na hasa haki za kiwiliwili za mke wake, hilo suala linaweza likamruhusu huyo dada. Kwa kuwa wanazuoni wengi wamefasiri neno an-nikah kwamba ni alwat'u, kwamba ni lile tendo lenyewe la ndoa. Sasa itavyokuwa hilo tendo la ndoa halipo, mme yeye ni mzee wa kushughulishwa na mambo mengine na huku amesahau majukumu yake ya nyumbani, basi huyo wakati ni kwamba itakuwa huyo dada akiona ilikuwa ni suala sugu ambalo linaweza kuwa ni sababu ya yeye kuruka mipaka ya Allah akaenda nje. Hapo mume kama hatojirekebisha, huyo dada ataruhusiwa. Wallahu a'lam.
Naam, wallahu a'la wa a'lam. Shukran Sheikh kwa kujibu swali hili, na pia tunamshukuru ndugu yetu ambaye amefungulia mlango wa maswali. Naam, ndugu zetu katika imani, karibuni Karibuni, yote ambaye ana swali anaweza akafinya star mara mbili au nyota mara mbili kwenye simu yake, ili line yako ya simu itoe kwenye mute ili upate kusikika unapoanza kuzungumza. Pia unaweza kutuma swali lako kwa njia ya text message, tutakuwa tayari insha Allah kusoma swali lako kwa niaba yako. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ndugu Sheikh Saleh Risasa huyu. Naam, naam, kwanza nataka kutoa shukrani zangu kwa mwalimu wangu, shekhe wangu, kiongozi wangu Sheikh Abdujabaar Ramadhani kwa kuitika wito wetu kila mara tunapomhitaji. Kwa kweli nimefurahi sana kwa dawa, kwa mafunzo ambayo umetufundisha katika siku hii ya leo. Mawaidha mazuri yamenifika moyoni kwa kweli, na hasa pindi ulipozungumza wakina mama pindi watakuwa ndani ya ida zao, kujipaka uwanja mrefu, ruspeze ndefu. Hiyo imenikumbusha wakati ulikuwa jaula ya Rumonge kule mwaka 96, uliwahi kuyazungumzia hayo kabisa. Nimetabasamu kidogo sababu nimekumbuka hilo jambo. Alhamdulillah. Swala langu mimi ni moja. Katika surati Talaq umetuzungumzia watu kabla kuzitoa talaka zetu tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani neno taqwa limetumika sana katika surati Talaq, na tukienda katika surati Nisa Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa hofu, yani ni hofu ndio imetumika katika kutoa kwetu talaka, tumuogope Mwenyezi Mungu, tuwe na hofu katika jambo la kuweza kutoa talaka kwa mwanaume na mwanamke. Swali langu mimi linakuja ni hili, ni hikma gani ambayo ilitumika hapa ya kutumikisha hayo maneno yote mawili ya takwa, na huko katika surati Nisa ikuwa hofu? Kwa nini haikutumika tu neno hofu yao wenyewe au takwa yao wenyewe katika majumba ya Waislamu? Shukran.
Naam. Kawaida watu wengi wakati wa ndoa huwa wanajitahidi kufuatisha sheria. Anajitahidi, atatuma washenga, atatoa mahari, atakubali kwamba ile sana ambia umekubali, atakubali, anajaribu kufuatisha. Lakini wakati wa talaka watu wengi hawafuatishi zile amri za Allah zinazoambatana na talaka yenyewe. Ndiye maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalitumia hilo neno la takwa.
Naam, ndugu zetu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salam.
Naona line imetoka kwenye mitambo, basi tutajaribu tena kumrejesha kwenye line ili aendelee na kumjibu Sheikh wetu Sheikh Saleh swali lake. Kwa hiyo tunakuombeni mzidi kufanya subira inshallah. Tuendelee. Samahani, na simu ilikuwa imekatika.
Ndiyo, bila samahani. Ndio tunasema kwa kweli watu kunako masala ya talaka hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wanaenda kiholela tu. Ndio maana Allah akawatisha kuwakumbusha hilo jambo la kumuogopa Allah, wajue kwamba hiyo ni katika ibada, wasifanye wanavyotaka, wamuogope Allah kama gisi walivyojaribu kufuatisha sheria kwenye ndoa na kwenye talaka wafuatishe hivyo hivyo. Lakini alipotumia katika surati Nisa neno la ile tabiri ya neno la khauf, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitumia katika hali ya kutahadharisha, yani ni ile ya sio kutibu, bali unaziwia kabla maradhi hayajatokea. Naam, ndilo ambalo Allah ametumia, ndio ikaja wa in khiftum.
Kwamba mkichelea, yani halijatokea au mnaanza kuona alama, mnaanza kuziwia hilo jambo ili msifikii kwenye jambo au suala la talaka. Kwa hivyo hikma ya Allah tabaraka wa taala kwenye takwa ilikuwa ni kututisha, wallahu alam, na kutukumbusha kwamba anatuona, na kwenye jambo la khauf Allah tabaraka wa taala ilikuwa ni kutulea na kutufunza ili tuziwie kabla maradhi hayajasambaa katika mwili. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Nimeridhika kwa majibu. La lingine la kuongezea hapo, labda kama kuna ndugu zangu wengine wanataka kuuliza, lakini acha niulize hili moja, niwachie fursa ndugu zangu, lakini patikana hakuna wote wa kuuliza, nitaendelea nauliza tu inshallah. Swali langu lingine ni kwamba umetuzungumzia kwamba katika aya Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ni vazi la wanawake na wanawake ni vazi la wanaume. Na sasa mwanamke huwa anaomba khulu, ndio ile kivazi kile anataka kukichomoa.
Naam.
Sasa ukatueleza kwamba lazima pawe sababu zenye kufahamika za yeye kuiomba hiyo khulu. Je, unaweza kutupa sababu moja au nyingine ambayo unaona hii inamruhusu mwanamke kuweza kuiomba khulu kwa mume wake? Shukran.
Ndio, miongoni mwa sababu moja ni kama ile imekuja katika ile swala la yule dada, mwanaume ambaye asiyechunga majukumu yake ya nyumbani na haswa haki za kiwiliwili kwa mke wake, ambaye likawa ni suala sugu, anasihiwa, imeshindikana, yeye anakuwa kama vile mwenyewe fatadharuha kalmuallaqa, anakuwa kama vile amemwacha mwanamke ni kitu chenye kimetungikwa, kiko angani juu juu kinaelea. Yani talaka hampi ili iende akaolewe na mwingine, wala hampi haki zake ili astarehe. Ikishindikana hilo, mwanamama hapo anayo ruhusa. Na jambo lingine kuhusu masala ya tabia, kuna mwanaume ambaye ana tabia zile za kupiga mwanamke mpaka, yani akianza kumpiga mwanamke anapiga, unaweza kuwa anapiga sijui ni kitu gani, anapiga, unaweza kuwa anapiga nyoka au anapiga sijui ni kitu gani hivi. Akinasihiwa huyo, ikishindikana, mwanamke anaona kama hapa mimi naweza nikaumia, au naweza nikapoteza hata maisha. Anayo haki huyo wakati ya kujikwamua na kujikomboa kwa huyo mwanaume. Kwa hivyo masala ya tabia ndio panatokea mambo mengi, pako tabia nyingi tofauti. Kuna mwingine mwanaume ni tayari kuswala, amedumu katika hiyo hali, mke amejaribu njia zote kumnasihi, ameita na watu mashehe wamemsogelea, afu jamaa ametumia na kibri, mimi bana, mimi nitaendelea tu hapo. Tuna hilo suala, anakuwa huyu mwanamama anaweza, anaruhusiwa na sheria ajikomboe. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Kama kuna masuala mengine namwacha Sheikh Omar atusomee, kama hamna niko wengine swali moja tu la kumalizia inshallah.
Naam, shukran Sheikh Saleh kwa fursa na tuulize maswali mengine. Basi mimi sijapokea swali. Ikiwa kama una swali lingine basi unakaribishwa ili apate kujibu na ite faida insha Allah kwa wote wasikilizaji wa kipindi hiki. Karibu.
Naam, shukran Sheikh Omar, Allah ibarik fik. Sheikh, swali langu ni lidogo tu. Ndio mwanamume kisha toa talaka na mke yuko ndani ya eda, anasubiri zile muda wake ambao ni wa eda uweze kukamilika, ni miezi mitatu uweze kukamilika hivi ili achomoke. Lakini kutokana na hali ya sintofahamu ya mnyumba, Allah kwa mujibu wa umetuelimisha hapo, ni kwa sababu tuone kama panaweza kupatikana mafanikio mema kati ya watu wawili waweze kurudishana, lakini pahali ya mambo kuwa baridi yanazidi kuwa moto pindi mwanamke yuko ndani ya nyumba na kusubiri muda wake wa eda ukamilike.
Naam,
Je, mwanamke akiamua kuchomoka kabla ule wa muda wa eda hujaenea, hukumu yake ni ipi katika sheria ya dini? Shukran.
ile aya iko wazi, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Allah ameweka wazi kwamba msiwatoe wanawake katika manyumba yao wala wao wasitoke. Lakini pana istithna, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Kuna wakati imetokea jambo baya upande wa mwanamama la kupitiliza, kama vile anataka kufanya nafsi, na hapo hapo ndio inakuwa masala mengine. Lakini swala ambalo umeuliza, yani mazingira ya ndani ya nyumba yamechafuka kiasi cha kupitiliza. Ndio yale tumesema ndugu zangu, watu kutochunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwanaume anaweza kachukua hasira mpaka anakuwa mwanamke anaishi humo kwa uoga, anaona inaweza kafikia hata huyu mwanaume akaniua. Au wakati mwingine mwanaume anaishi kwa uoga, anajua huyu mwanamke anaweza kafikia ataniua. Hao watu wamesharuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa ile akhafu dararaini, maadama pana madhara ambayo yanaweza katokea makubwa ya mauaji yameshaanza kuonekana kati ya hawa watu wawili, mmoja akiondoka ndiyo pana madhambi ya kuwa amekwenda kinyume na hiyo aya, lakini panakuwa pako faida kidogo kwa kuwa kuna nafsi zitakuwa zimenusurika. Ni katika hali kama vile hiyo. Nakumbuka kama ule swahaba ambaye alikidhi haja ndogo msikitini, maswahaba wakataka ule bedui, maswahaba wakataka kumvamia Rasuli, aliwaambia mwacheni amalize. Ni madhara ya kuchafua msikiti, lakini hayotolingana na madhara ya kupasuka kifuko cha haja ndogo yani. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam akaruhusu madhara madogo yale ya kuchafua pale msikitini, na akamwambia maswahaba, bado jamaa kumaliza, leteni ndoo ya maji mwagieni. Alafu jamaa akamweka chini akampa kisomo. Kwa hivyo kuna wakati panakuwa mambo mawili yamejikusanya na yote hayakubaliki kisheria, lakini kuna madhara ambayo yako hapa, yote ni ya madhara. Tunachukua lile la madhara madogo, inakuwa ndio tunapandia yako ngazi. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh, nimeelimika zaidi na Mwenyezi Mungu akubariki na kuzishia nguvu za kuendelea kuilingania dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum.
Amin. Wa alaykum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Saleh kwa maswali yako hayo. Ala kujaza kila la khair, na pia tunamshukuru Sheikh Abdul Jabbar kwa kujibu maswali hayo. Kwa kweli tumeridhika sana na maswali ambayo Sheikh majibu ambayo Sheikh atufikishia siku ya leo. Ama swali la kufata ndugu yetu anauliza, anasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Abdul Jabbar kwa darsa murwa kabisa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sheikh,
Amin, amin.
mume na mke wamefunga ndoa na kubarikiwa watoto, lakini kwa bahati mbaya mume akawa na visa ambavyo ni kinyume na Uislamu, mpaka wakawa wanasumbuana na mke wake kuhusu visa ama tabia hizo. Sasa mume amejitoa ndani ya nyumba, yake na kwenda kuishi sehemu nyingine tofauti na nyumba ya mkewe, lakini mawasiliano huendelea kama kawaida miaka zaidi ya 2 au 3. Je, mwanamke anayo ruhusa kuomba talaka? Afanyaje? Shukran. Mwisho wa swali.
Naam, huyo mwanaume anatakiwa kwanza aitishwe, aulizwe, je, kujitenga na huyo mke kuna kitu gani? Maanake hapa tunataka tujue nia yake. Juu talaka ile ya wazi haisumbui, lakini pakishakuwa mambo ambayo yasintofahamu, mtu katoka tu kenda kamkimbia mke wake kamwache, anatakiwa aulizwe kuna ana nia gani hapa? Ni nia ya talaka ili ijulikane huyu mwanamke aanze kujipanga atakaa eda, au kama sio talaka, labda kuna kiapo ametumia ila atajitenga muda wa miezi 4, tujue kama sheria hapo itakuwa inamkubalia, na akizidisha hapo ili tumsimamishe, tumwambie hapana, usizidishi. Yani inatakiwa tafahamike wazi hapa. Lakini ikiwa atatumia tu kibri akasema bana mimi bana si, atabaki tu hivyo hivyo tu. Juu kuna neno umetumia kwamba mawasiliano yanaendelea hapa, lakini sijui ni mawasiliano ya ni mawasiliano ya kama mme na mke au tu ni mawasiliano ya kumtumia ration au pesa ya matumizi. Ni mawasiliano ya modeli gani ambayo yanaendelea hapa? Kwa ili tu jambo la wao kutengana linatutia shaka, lazima huyu jamaa aitishwe na aulizwe, atuwekee wazi ana nia gani katika kujitenga hapa. Na ikishajulikana akisema kwamba yeye ameamua tu kufanya hivyo, na hatorudi, hapo ataambiwa atoe talaka, atalazimishwa atoe talaka. Kama hatorudi atoe talaka, mke awe huru, asimuachi hivyo hivyo kama kitu chenye kimetungikwa tu juu. Na akikataa kutoa talaka na kuna sababu zikaonekana kwamba yeye ndiye mwenye makosa, hapa mwanamke anaweza kajikomboa, na kuna wakati mwingine unakutana hata sheria hairuhusu hata kupewa huyu jamaa kupewa mahari. Wallahu ta'ala a'lam.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shukran Sheikh, Allah kujaze kila la khairi. Nataraji kwamba ndugu yetu huu ambaye aliuliza swali amepata majibu, na ikiwa kinyume chake basi tunakuomba utufahamishe inshallah, ili Sheikh akuwekee wazi zaidi. Naam, ndugu zetu katika imani, karibuni, karibuni yote ambaye ana swali, muda wa Sheikh ndiyo kama hivyo, tungempa fursa na yeye pia akaenda kutekeleza ibada ya salati al-maghribi au kwenye majukumu mengine insha Allah huko nyumbani. Basi tunaweza kupokea labda swali moja au mawili. Karibuni. Naam, Sheikh, swali limekuja kwenye njia ya message. Ndugu yetu huyu anauliza, anasema kwamba kabla sijasoma swali hili nimkaribishe ndugu yangu Bwana Shishahayo Ali aulize swali. Tufungue laini yake ya simu ili aulize swali lake insha Allah. Naam, Sheikh Shishahayo, karibu, laini yako iko wazi.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwanza kabla sijauliza swala, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunipa nafasi kama hii ya kusikia darasa la shekhe wetu Abdul Jabbar Ramadhan. Ni kwamba na kutoa yani kujitambulisha kidogo kama atakuwa ananikumbuka. Nimefanya naye kazi ya da'wa ya kulingania watu kwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, nikiwa pamoja na Shekhe Isa Gisesa na Shekhe Ramadhani, kwa jina maarufu naitwa Chishahayo Ali. Nafikiri kwamba hata kwenye masomo tulisoma pamoja.
Ndiyo, ndiyo.
Nafikiri kama japokuwa ni muda mrefu, kama utakuwa umenisahau sijui, lakini nina imani kwamba tu utakuwa na kumbukumbu za kunikumbuka.
Bila shaka, bila shaka hilo jina limenikumbusha, nimelikumbuka kabisa.
Naam.
Naam.
Ndiyo. Sawa shekhe wangu, nashukuru sana kwa darasa leo umetufidisha kwa siku ya leo. Mimi nilikuwa na swala ambalo linahusikana tu na mambo tu hayo ya ndoa tu. Siwezi kuulizia nje ya ndoa wala nini. Na ni vizuri zaidi kwa kukumbusha wenzangu wanapouliza swala wao wanauliza swala kutokana na ile mada ambayo ilizungumzwa siku ile ile, ili msije kuchanganya watu, kwa sababu ukileta maswala mengine tofauti, wale ambao walikuwa wanasikiliza darasa la kuhusikana na ile mada ya siku ile hawawezi kufahamu, watakuwa kama vile wanachanganyikiwa kidogo. Sasa mimi swala langu linaambatana na hiyo hiyo mada ya kuhusu talaka. Ni kwamba ikiwa kuna mtu ambaye ameoa, lakini huyo mtu ni kama vile amefichwa kama mke mwenyewe hakukuwa kwenye eda wala mke mwenyewe hakuachika. Sikiliza vizuri, mtu kaoa, lakini kabla ya kuoa amefichwa, kuna mambo kafichwa hapa.
Ndiyo.
Yule mke anayeazimia kumuoa hakuwa ni mwenye ametalikiwa, yani ameachika, wala mshasikia, yani hakujua kama huyo mke yani amekuwa kwenye eda au ameachika.
Ndiyo.
Yeye tu kamuoa tu. Baada ya kumuoa pakapita siku kadhaa au miezi kadhaa, akafika na kuja kugundua kwamba yule mke aliyemuoa hakuwa ni mke yani mwenye ameachika, alikuwa ni bado ni mke wa mtu, alikuwa bado mke wa mtu, alikuwa hajaachika. Je, swala linakuja, hii hii hali hii itakuweje hapa kutoa talaka huyu mtu kihalali kwa njia ya sheria? Ataruhusiwa kumpa talaka huyu mwanamke na hali ya kuwa alikuwa hajui, na hali ya kuwa mwanamke anamuomba talaka, yeye hataki kuitoa, na mwanamke kajivua, yani lakini mwanamke kishajua kwamba ni jambo fulani alilificha, hakutaka kulimjulisha. Yeye alikuwa analijua pia, alikuwa hajui. Lakini sasa je, mwanamke kaomba talaka na huyu bwana, je, ataweza kuitoa talaka? Na hiyo talaka je, itakuwa inaruhusiwa kisheria? Sijui kama nirudie swala au halijafahamika vizuri au.
Nimelielewa kabisa vizuri.
Haya, sawa.
Nimelielewa vizuri kabisa.
Ndio swala langu hilo.
Naam, jazakumullahu khaira.
Naam.
Hiyo sio ndoa Sheikh.
Naam.
Hiyo sio ndoa.
Naam.
Huyo mwanamke sio ndoa, na kama sio ndoa bi maana hakuna cha talaka.
Sawa kabisa.
Waliishi wakati walikuwa wanaishi katika zina, isipokuwa upande wa mwanaume maadama yeye alikuwa hajajua, ndio tukasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Huyo alikuwa anafanya jambo alikuwa hajui, anajua kama ni mke, lakini baada ya kupambanukiwa kwamba ni mke wa watu, hapo hakuna cha eda, kwa kuwa ndoa ilikuwa haipo. Yule mwanamke alikuwa anamfanyisha zinaa katika njia ambayo yeye haitambui. Kwa hivyo swala yenye liko hapa, huyo mwanamke anarudi kwao, wanaanza masala ya ule mme wake wa mbele, ndio watu watajua iweje atamuacha au atampokea. Lakini kwa huyo mwingine hakuna ndoa ambayo iko kati yao, kwa kuwa huyu mwanamke alikuwa bado hajaachika, na ili mpaka mtu aolewe kama alivyosema Allah, fatalliquhunna liiddatihinna, Allah katia mkazo wa ahsul idda. Sasa eda haikufanyika wala talaka haikutolewa. Huyu mwanamama alikuwa amejificha tu hivyo, akaolewa na mwingine, bi maana hapa hakuna cha ndoa wala hakuna ulazima wa kusema kwamba pana talaka itakayotolewa, kwa kuwa hawa wawili sio mme na mke. Naam, wallahu ta'ala a'lam.
Jazakallahu khair Sheikh, nashukuru sana kwa hilo. Naam.
Amina, amina.
Naam, shukran Sheikh Abdul Jabbar kwa kujibu swali hili. Allah kujaze kila la kheri, na pia tunamshukuru ndugu yetu Wanashisha hayo Ali kwa swali lake hili. Swali la mwisho ili tumpe fursa Sheikh na yeye pia apate kupumzika, natoka upande wa Facebook. Ndugu yetu huyu anauliza, anasema ni lini utolewa talaka? Ni lini utolewa talaka?
Naam,
Naam.
tutajibu kwa haraka kama nimemsikia vizuri. Lini utolewa talaka? Ni njia mbili kama alivyozungumza Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, akasema talaka mtu anaitoa moja kwa mwanamke mjamzito, mbili kwa mwanamke ambaye yumo katika ametoka katika tahara na hajagusana na mme wake. Ni hizo njia mbili ndo talaka inatolewa. Mwanamke anakuwa ni mjamzito, talaka inatolewa, au mwanamke yumo katika tahara ambayo hajagusana na mme wake, ametoka katika hali yake, amekoga, kabla hawajagusana pametokea purukushani, ndiyo mme anayo ruhusa ya kutoa talaka, ndiyo talaka za kisunna kama alivyozungumza Sheikh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Omar, maaleshi kidogo, naona kama wewe unataka kuniruka. Nafasi ambapo nipo nilikuwa ni nafasi ambapo imenishinda namna ya kutuma message. Kwa hiyo nimesubiria kabla Sheikh Abdul Jabbar,
Wala yuhimmak ya yuhimmak.
kabla Sheikh Jabbar hajatoka kwenye line, nasikia ni swali la mwisho, lakini nilikuwa nimetayarisha kama maswali mawili hapa, limoja niliulizwa na mengine yangu, lakini ningeona ubora kidogo tu niulize, kwa kuwa nimemwahidi mtu nitamfikishia, lakini lazima niyafikishe ili nisije kuingia kwenye makosa. Swali lilikuwa ni kutokana na talaka hiyo hiyo, yani mtu alikuwa anauliza talaka ni maneno aidha ni maandiko.
Naam.
Maana imekuwa alivyonitafsiria, mtu kamwacha mke wake kwa maneno, Kuanzia hivi leo nimekutwaliki wewe sio mke wangu. Lakini mwanamke kakataa kutoka mpaka aandikiwe, na mwanaume vile aliyompa talaka na yeye kakataa kuandika talaka. Sasa hapa tutaka tuwekee uwazi kutokana na darasa la talaka. Hii talaka tayari imeshatimia au inakuwa ni vipi? Kwa sababu mwanaume anasema siwezi kuandikia hata iwe aje, na mwanamke anasema siwezi kutoka mpaka uniandikie talaka. Na talaka pale amesema bwana, kuanzia hivi leo sio mke wangu, nimekuacha talaka kabisa, niondoke. Hilo lilikuwa ni moja. Alafu la pili, tuko na matatizo kidogo hapa njia ambayo iligusia mwenyewe shekhe kutokana na kitambulisha, lakini kutokana na namna ya kujivua huku kwetu Amerika, huku nchi za Ulaya, huku kote ni namna moja. Mtu anakuwa wana matatizo mke na mme, inafikia wanaita polisi, polisi wanauliza vipi, sasa wanasema huyu simtaki hapa. Mwanamke anadai huyu simtaki hapa, kwa sababu nyumba ni ya mwanaume, lakini wanawake wanakuwa na haki zaidi unapokuwa mko na watoto. Kwa hiyo unaamua mmoja ama mtaki, unataka nifukuzie naye mbali, unafukuzwa, unatoka kwenye nyumba kutafuta nafasi nyingine. Hii inatosha kuwa kweli ni mmoja miongoni mwa ile ambayo aliita kujivua talaka, maadamu ameshakataa mbele ya serikali kama huyu simtaki hapa na mtoeni kabisa, na wanafika wanakutoa, unapewa nafasi kiasi ya mita sijui fulani, hauwezi ukafika, hauwezi ukakanyaga. Na mwisho kabisa nimalizie ambao watu ambao wanaoana kidini na kiserikali, na vile vile mkuachana na mtu anamwacha mke wake kidini lakini kiserikali bado. Huyu mwanamke anaweza kaolewa tena maadamu ashaachiwa kidini, aidha opposite way au bila aksi. Mtu kaachika kiserikali lakini kidini mwanaume anasema sijamtamkia, yeye mwenyewe ndiye alienda kufaili talaka. Hii ni muhimu sana kwa sababu ndio maisha ambayo tuko nayo sisi hapa, ni mambo muhimu. Sheikh angetuwekea uwazi. Na mimi ni Bwana Musa Hakizimana au Mojubu, sisi majirani jirani pale wa Imamu barabara 313 msikitini pale. Nadhani tulizungumza baada ya mwezi hivi na unanifahamu vizuri yani Sheikh Abdul Jabbar, na tunatoa shukrani sana kwa mada nzuri ambayo tufikishia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua umeongea na shekhe imeshakuwa mzee bwana. Inabidi unikaririe suala moja moja unikumbushe ili nianze insha Allah. La kwanza umezungumzia,
Naam, suala la kwanza lilikuwa ni ndio kama umekumbuka.
nikumbushe.
La kwanza lilikuwa nimezungumzia kuhusu talaka ni maneno aidha ni maandiko.
Asante. Asante. Talaka ikiwa ni maneno ni talaka, na ikiwa ni maandiko ni talaka, lakini panatakiwa pawe mashahidi watakaoshuhudia hilo jambo. Maneno na pawe mashahidi, mwandiko na pawe mashahidi. Hiyo inakuwa ni talaka ya wazi ambao wanachuoni wengi wamesema kwamba haingoji nia wala tuanze kutafuta nini wala nini, maadama mtu kasema tangia leo wewe sio mke wangu, hiyo ni talaka ambayo iko wazi kabisa yani. Lakini panatakiwa pawe mashahidi ambao watakaoshuhudia hayo maneno au mashahidi watakaoshuhudia huyo mwandiko, inakubalika, hiyo ni talaka. Wallahu ta'ala a'lam. Suala la pili kwa aje?
Shekhe, hapo hapo hilo halijamalizika hilo shekhe wangu. Hilo halijamalizika.
Ndiyo.
Talaka kasema, nimezungumza kwamba alisema ni maneno, lakini maneno yenyewe palikuwa pako watu mashahidi, lakini mwanamke kakataa hawezi kuondoka mpaka aandikiwe, na lakini jamaa kakataa kuandika. Lakini katika kutamka palikuwa mashahidi pale.
Na kwa nini anakataa kuandika?
Mwanaume alikataa, mimi siwezi kukuandikia talaka, na mwanamke akadai mimi siwezi kutoka hapa mpaka uniandikie talaka, kwa sababu nyumbani wataniomba karatasi. Lakini talaka maneno yalizungumzwa mbele ya watu,
Kwa nini mwanaume anakataa kuandika? Kwa nini mwanaume anakataa kuandika? Kwa nini?
ndio sielewi.
Hapo sasa tunatakiwa tumuulize kama kuna kingine ameficha nyuma, atuwekee wazi juu kama ameshaamua kumwacha na ndo ameandika sioni kisa atashindwa kuandika hiyo talaka, inabidi amwandikie, pamoja na kuwa sio lazima, mara palikuwa pasha kuwa watu ambao wako pale tayari wameshashuhudia hilo jambo, lakini kama amekataa kuandika, inaonekana pana kitu chenye wanaelewana wote kati ya mme na mke, wanajuana, lakini wanatuficha, inabidi watuwekee wazi kuna nini hapa katikati yao. Kwa nini huyu tu mpaka waandike, na kwa nini huyu siandiki. Kuna nini hapa? Inatakiwa na hilo tulijue ili tusaidie kutoa jawabu.
Ndio.
Na ikiwa ni kiburi tu cha labda cha mwanaume amefanya tu jeuri tu na mistake kuandika, inatosha kuzungumza hukumu yake.
Lakini amesema kwamba ni talaka, inatosha kuwa ni talaka.
Au bila aksi Sheikh. Au bila aksi Sheikh, mwanamke anaweza kuwa ni kiburi, utaandika ukitaka usitaki. Kama uniandiki sitoki hapa tuone sasa.
Lakini kisheria kama pako mashahidi, hiyo ni talaka, sio lazima mpaka waandike, kwa kuwa hiyo sharti hawakuikubaliana wakati wa kufunga ndoa. Labda wangewekaga wakati wa kufunga ndoa waifanye kama vile sharti, na penyewe kila siku sharti zisendi kinyume na maamrisho ya Allah, lakini maadamu hawakuweka kama ni sharti na wako mashahidi wenyewe wanashuhudia, inapasishwa kwamba hiyo ni talaka.
Naam, shukran. La pili.
Ulizo la pili ni aje? Maana wanatoa adhana huko.
Ndio, la pili lilikuwa ni kuhusu wale wanawake ambao wanajivua ukorofi, yeye mke na mme, inafikia polisi kuja kwa maisha yako kwetu wengi wanaelewa sana. Wakiulizwa wanaambia na huyu simtaki kabisa, huyu mwanaume simtaki, kuanzia leo sitaki kumuona hapa kwenye nyumba, pamoja na kwa nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo inachukuliwa jukumu la kwamba wewe ufukuzwe utoke, unapewa dakika kadhaa na unapewa maeneo kiasi fulani, hauwezi ukakanyaga yeye, hauwezi ukafika. Hii haitoshi kuwa ni kujivua, talaka imeshaenea.
Ndiyo. Kama mwanamke ameazimia kwa maneno yake kwamba hakutaki, hakutaki, inabidi akurudishie mahari juu hiyo ni sharti. Ule mwanamama alikuja kumuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba amwambia kwamba hamtaki mume wake. Rasul alimwambia arudishe bustani, alimwambia arudishe ile mahari ya bustani, na yule mama alikuwa tayari akamwambia mimi nitarudisha. Na baada ya kurudisha ndio inakuwa ndio sana inakuwa hapo wameachana sawa sawa, na kama alivyosema Uthman ibn Affan, panapita hedhi moja au mama anakuwa anaruhusa kuolewa na mtu mwingine, lakini itabidi arudishe mahari.
Ndio. La mwisho kabisa ilikuwa ni wale watu ambao wanafunga ndoa za serikali na za kidini kwa wakati mmoja, na inapofikia talaka unasikia tu mtu amempa talaka ya mdomo tu, kuanzia hivi leo wewe sio mke wangu, lakini ukienda ukamuoa anakuambia sisi tunaki na makaratasi serikalini, sio mke wako, angaliki ni mke wangu.
Ndiyo.
Hapo nalo hilo sijui unasemaje?
Mwanamke kawaida sisi tunasema ngambo moja tu, tunasema sehemu ya dini, walioana kidini na wameachana kidini sio mke. Hiyo kusema kwamba hawajavunja ndoa serikalini, hawajavunja, sijui taitaje, kuna mkataba waliofanya mwingine wa pembeni wa serikalini hawajauvunja, lakini ndoa kama ndoa ya kisheria wameshaivunja. Sisi tunatosheka na hilo limoja, hilo lingine sisi hatulitizami na tunahesabia kwamba huyu sio mme na huyu sio mke, maadamu imefuata sheria na eda imemalizika, tunasema kwamba hapa hawa watu wawili sio mme na mke, kwa kuwa sheria ndio tunatizama sisi.
Ndio, shukrani.
Naam.
Naam.
Shukran Sheikh. Samahani Sheikh, najua ndio anatoa adhana huko, lakini kuna ndugu yetu ameuliza swali muda mrefu sana, mimi nilikuwa nimeghafilika kulisoma, kuliona kwenye.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu Waislamu, themanini, naona simu ya Sheikh Omar imekatika kwenye line, tuwe ni subra.
Naam, samanini kwa hilo. Laini imerudi inshallah. Sheikh,
Naam.
Ndio.
omba radhi kwa dakika moja mbili ili apate kumjibu ndugu yetu ambaye amesubiri muda mrefu na swali lake. Swali lake hili ambalo ni la mwisho, sababu nimesikia adhana inaadhiniwa kwa nyumbani.
ya Maghribi. Anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ama swali lake ni kwamba tusiwatoe wanawake katika majumba yetu, pia na wao wasijitoe katika majumba yao. Ikiwa ndani mlikuwa ugomvi hadi imefikia kuwa hatua mume amekusudia kutoa talaka, kabla hajampa talaka, utoa talaka, umetoka umekuta yeye mwanamke kafunga kila kitu na kaondoka. Je, wewe mume utakwenda mrudisha ili aje kukaeda au hukumu ipi inatakiwa kufanyika hapa inshallah? Naam.
Naam, kawaida sisi mahali zote tunaendelea na da'wa, hata katika wakati wa matatizo ataambiwa yule mwanamama arudi akae eda, akishamaliza eda yake ndio aondoke. Yaani mwanaume atafanya hivyo kujivua hiyo lawama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isionekane kwamba na yeye alichangia katika kumfukuza yule mwanamama. Ataambia bana, njoo kae eda, ukimaliza eda yako afu ndio utaondoka. Akikataa basi lawama itabaki kwa ule mama, lakini kwa mme lawama itakuwa haikupatikana. Lakini asikai kimya, ajaribu kufanya hilo jambo, afanye sababu ya kumwambia huyo dada, njoo tutekeleze amri ya Allah, amekataza tusiwatoe katika majumba yenu na wala msijitoi, kwa kuwa kufanya hivyo ni kumwasi Allah. Akikubali falhamdulillah, anakuja anakaa eda, na akikataa basi atakuwa yeye ametekeleza jukumu lake. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, wallahu a'la wa a'lam. Shukran shekhe, kwa niaba ya wasikilizaji wote wa Kiswahili Halaqah na pia uongozi wa Kiswahili Halaqah, tunatoa shukrani za dhati kwako kwa muda wako ambao umejitolea siku hii ya leo na pia kutufikishia haya machache ambayo umetufikishia siku ya leo. Kwa kweli tumefaidika sana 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 tena na tumeelimika kabisa kiasi cha kutosha. Allah akuwekee haya yote katika mizani ya matendo yako mema siku hiyo ambayo kwamba ambayo itamfaa mwanadamu isipokuwa yule ambaye amjia Mwenyezi Mungu na qalbun salim, imesalimika kabisa na imekuja imesafi na mambo kama haya insha Allah.
Amin. Amin.
Naam, Sheikh wangu.
Amin. Naam, na sisi tunatoa shukrani za dhati kwa kweli kupata hii fursa, na wakati wowote ile mtakuwa mkiwa na fursa nyingine ya kutuarifu tuchangie inshallah katika kukumbushana na Waislamu, tutakuwa tayari inshallah kuitikia wito, na Allah awekeni wepesi katika shughuli na walipe kila la kheri duniani na akhera.
Ina ya Rabbi.
Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.